Mahali imefika ni kama vile tunaishi hawaishi vile sisi tumepanga. Wanatoka na wanaingia msitu kama vile sasa wanaingia msitu, wanaharibu miti kwa njia ya kusingizia ya kwamba wanatengeneza mashamba na si mashamba wanatengeneza.
Huu ni msitu wa Alpartuk, takriban kilomita 5 kutoka mji wa Maralal, kaunti ya Samburu. Kulingana na wakaazi eneo hili, mbali na kuwa msitu huu huvutia mvua nyingi yenye kupiga jeki shughuli za kilimo, pia una chemichemi za maji ambayo wanyamapori na watu wanaoishi katika maeneo yaliyo karibu ukiwemo mji wa Maralal hutumia. Hata hivyo, wakazi wa Alpartuk wakiongozwa na naibu chief Solomon Lekolol na msimamizi wa kijiji Dominic Lempara wanahofia kwamba huenda wakakosa maji siku za usoni kufuatia unyakuzi wa ardhi na ukataji wa miti kwa shughuli za kuchoma makaa na kutengeneza mbao katika sehemu ya Lonye ambapo chemichemi za maji zinapatikana.
Ukiangalia sasa environment vile tumesimama, kuna mtu ambaye ni kama anatengeneza fence. So hii ni settlement, ni mahali mtu ni kama anataka kuishi. Na hapa tuko na chemichemi ya maji ambayo inalisha Maralal yote.
Sisi sote tumeona hii misituni za ngamia na hii maji tunakosa. Kwa hivyo tunasema hatuwezi kuvumilia tena.
Hata hivyo, jamii imefikia uamuzi wa kuchukua hatua za kuutunza msitu wa Alpartuk, na sasa jamii hiyo inasema baada ya siku 7 wanaodaiwa kuharibu mazingira watatimuliwa iwapo serikali haitakuwa imechukua hatua.
Kama serikali isichukua hatua, sisi wase Jumamosi tutafahamia wenyewe kwa sheria zetu. Kama serikali isichukua sheria, serikali ambayo tunalilia wakuje watoe hiyo watu wako kwa hiyo chemchemi ya maji.
Licha ya kuandikiwa barua za kuhama kutoka katika msitu na kukoma kukata miti baada ya wakazi wa Alpartuk kushiriki mikutano mingi wakitafuta namna ya kuhifadhi rasilimali hiyo asili, kinachowaghadhabisha ni kwamba uharibifu wa msitu wao ungali unaendelea.
Ongea na tangu zamani na hii watu awashe misituni amekataa. Sasa tumeamua au isikate tena hiyo misituni.
Aidha, idara ya misitu na mashirika mengine yanayohusika na masuala ya mazingira katika kaunti ya Samburu yamehimizwa kushirikiana na jamii inayolenga kupanda miti 2000 kila mwaka kwa lengo la kuhifadhi misitu.
Zile mashirika ambayo inahusika waweze kutusaidia, hata well wishers tuweze kupata miti tupande hapa hivi, hata kama ni hizi miti kama cypress na zingine, ili tuweze kusustain kurudisha msitu vile ilikuwa.
Johnston Keti, Nipashe Wikendi.